Kwa muda, eneo hili la Pumwani, kaunti ya Nairobi, limekuwa chimbuko la malumbano baina ya serikali na wawekezaji wa kibinafsi. Inadaiwa kuwa wawekezaji hao tangu miaka ya 90 wamekuwa mbioni kuhakikisha kuwa wamenyakua ardhi ya serikali pasi na kufuata sheria. Matokeo yake, ardhi ekari 15 ambayo ilikuwa imetengewa upanuzi wa hospitali sasa imo mikononi mwa wawekezaji hao, serikali isijue njia ya kupambana nao.
Pesa iko wapi?
Cha kumakisha, majengo ya kudumu yamesheheni na mengine yanaendelea kujengwa. Mahala pengine, wawekezaji hao wameweka biashara zingine kama vile karakana. Kulingana na ramani ambayo Wizara ya Afya ya Kaunti ya Nairobi ilituonyesha, eneo zima la umbali wa ekari 15 kando na hospitali hii ambayo iko katika hali mbaya, eneo lingine lote liko mikononi mwa mabwenyenye. Baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Nairobi pia wamehusishwa na uuzaji wa ardhi hiyo.
Land belonging to the hospital like this could have been taken away and developed by others.
Kwa mujibu wa ramani hiyo, vipande vya ardhi ambavyo vilinyakuliwa vilikuwa vimepangiwa ujenzi wa vyumba vya wagonjwa mahututi, chumba cha kuhifadhi maiti, nyumba za wafanyikazi wa hospitali na majengo mengine ya huduma. Aidha, kulistahili pia kutengewa uwanja wa watoto kuchezea.
It's rather unfortunate that we Kenyans, we can grow up such a land belonging to the hospital. Health being what it is, and this country cannot realize socio-economic development when its citizens are not healthy.
Lakini kabla ya kukomboa ardhi ambayo ilinyakuliwa, serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na serikali kuu inapania kufufua hospitali ya wilaya ya Starehe almaarufu wodi za Nyayo. Tayari kamati imeundwa kuangazia baadhi ya mabadiliko. Ziara yetu katika jumba hilo ilitupa taswira tofauti ya eneo hilo. Watunzi wa eneo hilo walituambia kuwa wanafilamu pia wamekuwa wakilivizia. Utathmini wa hospitali hiyo umebaini kuwa zitahitajika zaidi ya shilingi milioni 300 kuikarabati. Kukamilishwa kwa ujenzi wa hospitali hii ya wilaya ya Starehe imekuwa ni ahadi ambayo kwa miaka na mikaka haijatimizwa. Serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na serikali kuu zinapania kuanza ujenzi upya ili kuhakikisha kuwa hospitali hii imekamilika chini ya mwaka mmoja. Je, wataweza ambapo wengine walishindwa? Kennedy Mureithi, QTV katika eneo la Pumwani, Nairobi.